Wizara ya Afya Sudan imesema watu 132 wamefariki dunia kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha. Nchi hiyo imekumbwa na msimu wa mvua nyingi tangu mwezi uliopita, huku mafuriko ya hapa na pale yakitokea hasa kaskazini na mashariki mwa nchi hiyo. Wizara hiyo imesema idadi ya jumla ya majimbo yaliyoathiriwa ni 10, huku idadi ya familia zilizoathiriwa imeongezeka hadi familia 31,666 na watu wengine wapatao 100,000 wameathiriwa. Imeongeza kuwa idadi ya jumla ya vifo 132 vimeripotiwa. Wakati mafuriko yakitokea kila mwaka nchini Sudan, athari inatarajiwa kuwa mbaya mwaka huu baada ya zaidi ya miezi 16 ya mapigano kati ya majenerali hasimu ambayo mamilioni ya watu yamesababisha kuhama makazi yao na kuishi katika maeneo yenye mafuriko. Zaidi ya nyumba 12,000 zimebomoka kabisa na nyingine 11,000 zimebomoka kwa kiasi kutokana na mvua hiyo, kulingana na Wizara ya Afya ambayo imesema uharibifu huo mkubwa ilitokea katika majimbo ya kaskazini mwa mto Nile. Kwingineko, maafisa wa nchini Ukraine wamesema Urusi imerusha ndege zisizo na rubani 200 na makombora ndani ya Ukraine na kuua watu wanne na kusababisha umeme kukatika katika miji kadhaa nchini kote. Kiev imesema mashambulizi hayo ambayo yalilenga mikoa 10 yanaonekana yalikuwa yamepangwa vizuri ili kuharibu miundombinu ya umeme ya Ukraine kabla ya msimu wa baridi ambapo wananchi wake huhitaji zaidi umeme na mifumo ya joto. Shambulizi hilo lilikuwa shambulizi kubwa la Urusi katika kipindi cha wiki kadhaa, siku 20 baada ya Ukraine kuishtukiza Moscow kwa kuvuka mpaka na kuingia katika mkoa wa Kursk ambayo Ukraine iliua na kuwateka nyara wapiganaji wengi wa Urusi. Kupitia mtandao wa Telegram, Rais Volodymyr Zelensky amelitaja shambulio hilo kuwa ni kubwa zaidi. Habari za kimataifa, Abdullahi Abdullah, ASAM Online TV.